Moja kwa moja kutoka kituo kipya cha mabasi cha Mwenge. Mtazamaji, karibu sana. Hili ni Jicho la Mama. Mimi naitwa Beni Mwanantala Mzalendo. Kupitia Jicho la Mama tunataka tukuoneshe kazi nzuri ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan iliyozaa matunda. Ni ya uwekaji wa mifumo mizuri ya usimamizi na ukusanyaji wa mapato kupitia halmashauri mbalimbali hapa nchini. Sasa leo hii mtazamaji, Jicho la Mama tupo hapa katika stendi hii mpya ya Mwenge, ambapo kupitia juhudi za serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, halmashauri ya manispaa ya Kinondoni wameweza kutumia shilingi bilioni 12 kwa ajili ya ujenzi wa kituo hiki unachokiona kizuri na cha kisasa. Karibu sana mtazamaji uweze kufahamu mengi mazuri kupitia hili hili Jicho la Mama.
Jicho la mama hilo, jicho la mama hilo.
Tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa kweli imetuimarisha wana Kinondoni. Kituo hiki ambacho sasa mtangazaji unakiona, tumeweza kutumia zaidi ya shilingi bilioni 12. Tumekijenga kituo hiki kikiwa na vyumba 148, kwa maana kitaweza kutoa ajira kwa watu zaidi ya 2000. Tukienda upande wa jengo vyumba vyote 148 vitakuwa na biashara ambazo biashara hizo kwa kila kichumba kimoja kitaajiri mtu mmoja mpaka wawili. Kwa hiyo utakuja kuona kwenye vyumba hivi 148 vitaajiri watu zaidi ya 280 na 96. Lakini pia utakuja kuona kuna upande huu wa stendi. Stendi kwa mara moja kutakuwa na magari kwa mara moja magari 100. Kwa hiyo yataajiri, ukichukua dereva pamoja na konda watakuwa watu zaidi ya 400. Tukija upande wa parking, mnaona kuna maeneo ya parking ya hiki kituo. Magari zaidi ya 100 yatakuwa yamekuwa parked. Jicho la Mama limefanya kazi kweli kweli.
Jicho la mama linaona mbali, jicho la mama.
Lakini nipo na vijana ambao wamehusika katika ujenzi wa kituo hiki cha mabasi pamoja na haya maduka unayoyaona.
Yani jicho la mama utazani ni darubini.
Jisikia furaha, nimepambana kadri ya uwezo wangu, namshukuru Mungu, mama akaweza kupambania, mshahara tunapata kwa wakati na ajira tumepata ndani yake.
Tunafanya kazi hapa kwenye hichi kituo cha Mwenge. Tunamshukuru mama kwa msaada wake na kampani yake kubwa. Kwa kweli tumeweza kupata ajira, tunaishi fresh, yani maisha yanakuwa ni mazuri.
Mama huyo, Mama Samia.
Naam mtazamaji, hii ndio kazi nzuri ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunakuambia tu hivi, jicho la mama
Nimetuona wana Kinondoni.
Jicho la mama
Nimetuona wana Kinondoni.
Mtazamaji, jicho la mama limeiona Kinondoni, lakini Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan hajaishia hapa Mwenge. Huko Mwanza kuna mambo mazito yamefanyika. Na kwenda kuungana na mwenzangu Sudi Shabani. Sudi, hebu niambie hapo ulipo, kuna jambo gani kutoka hapo Mwanza?
Bila shaka Beni Mwanantara na kupata vizuri kabisa na kupata vyema, na bila shaka Watanzania wameendelea kushuhudia namna gani serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan namna anavyowatumikia na kuhakikisha maendeleo nchini Tanzania yanaendelea kupiga hatua na hatua tunaishuhudia. Mimi naanza na neno la Kiswahili kidogo kwamba kila lenye kudhihiri angani siku zote alichagui jicho la kuona, na ndicho ambacho tunashuhudia kwa hapa mkoani Mwanza. Tumeshuhudia tukio kubwa, tukishuhudia kabisa uzinduzi wa meli mpya kabisa, meli ambayo imeenda kufanyiwa ukarabati, meli ya MV Umoja, meli ya mizigo hii, ambapo zaidi ya fedha bilioni 21 zimetolewa kwa ajili ya ukarabati huo, na imeshuhudiwa sasa meli hiyo imekamilika na tayari kufanya kazi.
Asante sana mama wa Tanzania, heshima kwa mama.
Ukichukua ukarabati wa hizi meli tatu za leo ambazo tunakwenda zimesainiwa leo kwa mikataba yake, ukichukua ujenzi ukarabati wa meli hii ambayo imekamilika leo, ukichukua mkataba mkubwa uliosainiwa pale Kigoma pamoja na mengine mengine, zinafika jumla trilioni 1. Haijawahi kutokea.
Kwa ubora na upya wa hii meli tumeamua kuibadilisha jina. Hii meli sasa itaitwa New Umoja, kazi iendelee.
Jicho la Mama.